Nilikuwa naangalia katika runinga watu wanapiga magoti na wengine wakiona kando. Unajua ukipiga magoti kama hujui ni nini unapigia magoti, you can think labda umelazimishwa. Sasa mtukufu Rais, ulifanya vizuri kuongoza taifa hili kwa magoti, and that is the way to go. And I want to say this ya kwamba taifa hili liendelee kwa njia ya magoti, kwa sababu uongozi ambao upo kwa sasa ulipokelewa kwa magoti na lazima uendelee kwa magoti. So that is the call to back to God. Tumrudie Bwana kwa njia ya magoti. Mheshimiwa Rais, pamoja na serikali yako, ili taifa la Kenya liweze kupata barabara iliyo sawa, ningependa kuomba ya kwamba magoti, mchana tutembee, jioni tuwe kwa magoti. Half time kwa magoti, kwa sababu magoti peke yake yanaweza kusuluhisha vitu, maisha yetu inaweza kwenda sawa sawa. Nakumbuka baada ya kusikia kwamba mtukufu Rais umepita kura, mahali ulipokuwa kwa hiyo nyumba, sijui watu wa kamera walikuwa wapi. I saw you rolling on knees. Nilikuona ukienda kwa magoti. Niliona wale wajumbe ulikuwa nao mkienda kwa magoti. Na hiyo magoti, naomba muishi hapo kwa hiyo magoti. Don't get out of that knees. In order for the stability of this country, tuishi kwa magoti. Kwa sababu nje ya magoti kuna akili mingi, nje ya magoti kuna politics mingi, nje ya magoti kuna ujuzi mwingi ambaye haiwezi kuleta utukufu katika taifa letu. Na leo hii nikiwa ninafanya studies yangu mwenyewe, the Spirit led me to find a word about Kenya. It was amazing kuangalia ya kwamba the word Kenya in Hebrew, which means Ken, inamaanisha the horn ama pembe ya mnyama. Kwa hivyo taifa hili jina lake ni pembe ya mnyama. Na nikaenda mbele nikasoma, ikasema taifa hili maana yake ni yes to God. Kenya means yes to God. Na mtukufu Rais pamoja na serikali yako, hapa umekuja Kapkugo, na hapa Kapkugo nataka kusema hivi, yogenyeteyu iwe twaberu to nyemoko jonding am serikali nyangu nyeba Kenya. Kotyok tugun jowirung bigo makuindojing mono kui Jehova magoyeni ngogogortiki. Mungu Baba atakufunika na damu yake. Na kwa sababu Kenya ni pembe, huwezi kucheza na pembe. Pembe inaweza kukung'oa. Pembe peke yake ndio tunapigania nanga. Kenya manake ni pembe. Hakuna kitu kinaweza kuingilia serikali hii ya Kenya kwa sababu ni pembe. Wale watu wanaopigana na taifa la Kenya, nataka kusema hivi ya kwamba serikali iliyoko mamlakani, maandiko inasema ya kwamba imechaguliwa na Mungu. And I can hear, Your Excellency, people are regretting why they chose you. And my question that I'm asking them right now, if they knew that you are wrong, why did they go to the ballot? Because kila kiongozi wakati anakuja katika utawala, Mungu humpatia ujuzi na Mungu humpatia mapito. Na hayo mapito ambayo unapitia isiwe ndio sababu ya regrets. Including I as a clergy, as I stand here today, that there is a need for us to go back to God. And as clergy, Mheshimiwa Rais, nataka kusema ya kwamba even we have misbehaved. Huwezi kututolea sadaka sisi tukakurudishia. Jaribu unipatie sahihi kama nitakurudishia. It is bad manners. Ni tabia mbaya kuaibisha kiongozi wa nchi. Na mimi nikiwa hapa kama askofu, afadhali mkubwa wangu anidunishe, lakini siwezi kuaibisha serikali yangu kwa sababu hii serikali imechaguliwa na Mungu. People are contradicting things, Mheshimiwa Rais. Na tungependa kwenda huko. Nataka kusema ya kwamba serikali hii kama imechaguliwa na Mungu, lazima tumpe Mungu nafasi, and let us not use the hindrance, the hardship ambazo ziko mbele yako kama ndiyo kisingizio ama kikwazo ya kukuchukia wewe. Na kama wamekuchukia wewe, si wapende pesa. Mheshimiwa Rais, vile nimesema na wabunge na wenzangu kina mama, vile tuko hapa, nimesoma katika kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, ni mtu mmoja tu sadaka yake ilikataliwa, na huyu anaitwa Kain. Kain alikuwa anatoanga pesa kidogo kidogo.
Shilingi moja moja, lakini alikuwa na uwezo wa kutoa maelfu. Mungu akamwambia, kwa kuwa una uwezo wa kutoa maelfu na unatoa shilingi moja, rudi na shilingi yako nyumbani. Lakini hapa ningependa kusema hivi, tunapomrudia Mungu lazima pia sisi tujichunguze. Tujichunguze. Na kwa sababu Kenya maana yake ni yes to God, taifa la Kenya nataka kusema hivi, in the hands of God we are safe. And this country is safe. Under the leadership that God appointed, it is safe. And I want to declare here in Mount Elgon that the government of Kenya is safe. Now, allow me to give you a few things. Why do we return to God? Kwa nini sisi tunamrudia Mungu? Number one, because we are sick. Tunamrudia Mungu kwa sababu sisi ni wagonjwa. Mioyo yetu imegonjeka, yana majeraha, labda kwa sababu ya maamuzi mbalimbali. Hata katika familia yetu pale nyumbani, baba na mama huwa tunakosana. Mama hufunga virako huenda kwake. Kuna wakati nilikosana na mke wangu na kitu kidogo tu, Mheshimiwa Rais, tulikosana tu kitu kidogo kwa sababu ya pesa ya nyanya. Unaelewa hii mlima tapanda nyanya mingi sana. Na mimi kama mzee, kulingana na Kalenjin, mama ni wa kupangiwa. Lakini yeye nikamuoa kutoka katika sehemu ambayo hapangiwi. Na yuko hapa mtukufu Rais, nitamwomba mke wangu asimame. Akaniambia, kwa sababu wewe umeamua kupanga, mimi nakuacha. Akafunga virako akaenda. Na kwa sababu hatukuwa na uwezo, uwezo wangu niliokuwa nao mkubwa sana ni kuomba baiskeli jirani. Nikaomba jirani baiskeli anipatie, nimfuate kabla hajafika kwao. Nikamfuata katikati ya kwao na kwetu, nikamkuta amebeba mtoto, anasema naenda nyumbani. Nikatoa kibunda chote cha pesa, nikamwambia kama pesa ndio inatutenganisha mama, nimekuachia, rudi tuishi pamoja. Tu haitawahi kukaa katika hali ya ugonjwa kwa muda mrefu. There is time for everything. My point number 2, why do we return back to God? Because we are beaten. Tumepigwa. Tumepigwa kimawazo, tumepigwa katika kila sehemu, na pia tumepigwa na watu ambao wanaitwa kina Sanballat na Tobia. Watu ambao wanasema tulisema hii serikali haitafanya, tulisema hii boma haitafanya. Hata wewe ambao uko hapa ulioa mke wako, watu wakakwambia vile umemuoa huyu, mpe tu mwezi mmoja ataenda. Tushapewa muda na sisi. Hata mimi ambaye niko hapa, wakati nimpa Yesu maisha yangu, marafiki zangu waliniambia mpatie Naibei, wiki moja ataturejea huku, mpatie mwezi mmoja, mpatie miezi mitatu. But from 1983 up to now, I'm still preaching Jesus Christ and this gospel. Siwezi kurudi nyuma. Na nimeamua sirudi nyuma. Na serikali yetu ya Kenya under our leadership, mtukufu Rais, nataka kusema ya kwamba msirudi nyuma, msisikie kelele za watu, sikieni Mungu anasema nini. Hiyo sauti ya Mungu ndio tunaisikia iweze kutawala nchi hii na iweze kuongoza nchi hii. Maana hiyo sauti peke yake ndio inatupatia direction. And my governor Lusaka, kila mara akienda anapenda kuimba wimbo moja yenye inasema kwamba twende kwa Yesu mimi na wewe. Mheshimiwa Rais, governor, kama ningekuwa na nafasi ningekuimbia, lakini sasa I'm constrained. Lakini ninajua unapenda wimbo kwamba twende kwa Yesu mimi. Hiyo maana yake ni kwamba tumrudie. Let's go back to him. So there must be a cry kwa familia zetu kumrudia Mungu ili taifa letu hili la Kenya liweze kupata uponyaji. Na watu ambao wanafanyika kama kina Sanballat na Tobias wanawasema kwamba hii vitu yenye mnafanya kwa sasa haitadumu. Let us tell them, let us give us time. You will see what will happen. Tupeane muda, vitu vitafanyika na vitaenda sawa. We also have opposers. Tuko na watu wa kupinga vitu. Na mtukufu Rais, nilikusikia vizuri sana ukisema ya kwamba kuna pepo hapa kwa hii taifa ya kupinga pinga kitu. Na hiyo pepo leo kabla hujatoka hapa itakuacha. Wale wanaokupinga lazima wakuunge. Because you cannot go back to God na watu wakae wakukupinga pinga. Tunasema maneno ya housing, wanasema achana na hiyo. Unaenda kwa maneno ya Hustler, achana na hiyo. Na hata sisi wengine hapa tuko na madeni ya Hustler hata hatuwezi lipa. Mtakutana na Oparanya. So tumrudie Mungu hata kwa kulipa madeni. Bwana Yesu asifiwe. Tumrudie Mungu hata kwa kulipa madeni. Lakini tusibaki katika nafasi ya kupinga uongozi ambao Mungu amepeana. I am persuaded, I am convinced beyond doubt that this government was elected by God. Kwa sababu hakuna serikali ambayo inakuja kwa mamlaka kwa mapenzi ya mwanadamu.
Serikali yote huingia kwa mamlaka kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Na huyu Mungu yuko hapa na yuko ndani yetu, na tunamsikia akisema kwamba serikali hii imechaguliwa na Mungu, na hata sisi katika familia yetu tumechaguliwa na Mungu. Wewe ambaye uko hapa umechaguliwa na Mungu kupeanwa huyo mke wako mwenye uko nayo. Mungu alikuchagulia, ndio maana wanawake wengine wote si wako, ni huyo mwenye uko nayo. Friends, it's good to come back to our sense to understand ya kwamba sisi tukiwa hapo, hata wanaume kwa maboma zetu tuko hapo, tunaishi na wake zetu na watoto. We have quarrels in our homes, we have quarrels everywhere. Na unajua tabia ya hasira ni mbaya sana. Mama yangu siku moja alikuja amekasirika sana, akachapa paka. Paka ikarukia kuku, ilikuwa inalalia kuku, ikainuka ikatwanga TV. TV ikaanguka, ikachapa thermos. Thermos ikaanguka, ikachapa mtoto mwenye alikuwa amelala kwa kiti kadogo kadogo, kakamtandika pap. Mtoto akaangukiwa na thermos, akaangukiwa na TV. Safari ya hospitali ikaanza bila wasiwasi. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu, ni Mungu peke yake. Nikimalizia, nataka kusema hivi ya kwamba ugumu ambao sisi tunaona lazima tumwachie Bwana achukue nafasi. Na Mungu God has promised to resurrect our country. God will resurrect Kenya. Mheshimiwa Rais, usiwe na shida. Nchi hii inafufuka na iko kwa mikono ya Mungu. Whatever is happening is just a wind, but we can see a new dawn. Tunaweza kuona milango na asubuhi njema ambayo imepambazuka. My last point ni kwamba why do we return to God? We return to God because he has promised to raise us. Mungu ameahidi kutuinua. Bwana Yesu asifiwe. Tumpe Bwana Yesu makofi. Amen. Mungu ameahidi kutuinua. Haijalishi ni wapi tuko, ni yapi yanatendeka, lakini kitu kimoja Mungu ametuahidi ni kwamba he shall revive us. He shall raise us up. Na Mungu atatufanya sisi tuishi tena. And Kenya will live again. And this